Na timu ya voliboli ya KCB ilitetea taji lao la Kipchumba Karori kwa mara ya pili mfululizo baada ya kubwaga DCI seti 3-1 katika kaunti ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, huku benki ya Equity ikiwapiku KPA kwenye fainali ya wanaume. Equity walianza vyema kwenye seti ya kwanza kwa kuwalaza KPA 25-17, lakini seti ya pili KPA walijikakamua na kushinda alama 25-17. Equity nao wakanyakua uongozi tena katika seti ya kusisimua kwa ushindi wa alama 25-23, lakini KPA tena wakasawazisha na kushinda seti ya nne. Kwenye seti ya kuamua mshindi, Equity walichukua ushindi kwa alama 17-15.
The standard of the game was also high. So every team came for a competition and it was tough right from the pool. So it has been a tough tournament and well organized. We appreciate the effort that has been put towards arrangements and preparation for this championship.
My urge to the government is Eldoret is a big city and they love sports so much. So if it can be possible to get one arena or two arenas, indoor arenas, because volleyball is an indoor game. So getting to play outside, you get interference with the weather, with the wind, it interferes with the flow of the game.
Nao.